Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Hebu na miaka mingapi?
17.
Miaka 17.
Ndio.
Unajua mimi na miaka mingapi?
Sijajua.
Hujui?
Eh.
Sawa, kuna shida, so kesi. Miaka 17. Una kitu chochote labda umeandaa labda future yako mbeleni?
Bado.
Hauna future yote?
Bado.
Haujui mbeleni unatakiwa kuwa nani?
Bado.
Bado. Unachokifanya leo unaona kina maslahi kwenye maisha yako mbeleni?
Ninachokifanya? Bado.
Hujaona.
Ndio.
Kwa nini unafanya kitu ambacho unaona hakina maslahi kwenye maisha yako?
Sijajua. Sijajua.
Kwa ina maana unaishije sasa? Kwa sababu unachokifanya pia hujui kama kina maslahi, unaishije? Okay, sawa. Nisikupe maswali magumu sana. Mara mwisho kwenda shuleni ilikuwa lini?
Mwezi wa 3.
Mwezi wa 3.
Ndio.
Ndio mara mwisho kwenda shuleni.
Ndio.
Tuliambiwa na mama yako umeacha shule. Sawa eh? Sasa tukawa maswali mengi tukawa namuuliza mama yako, lakini tukasema tukipata wasaa tutaongea na wewe pia. Tunaomba sababu ya msingi iliyofanya wewe ikakupelekea ukaacha shule.
Sababu ya msingi hamna. Ilikuwa tu kwa sababu ya nilio tu ananiambia swala nini? Yaani nimlete wa mtu alileta shule au mjumbe. Kwa hiyo ndio siku ile ulipiga nikakwambia, ukasema nende kwa mjumbe. Mjumbe siku ile naongea mama hapo nyuma akaongea naye. Mjumbe siku ile akaja akaniambia siku kesho, kesho hakuja, ndo nikakaa nyumbani. Siku hiyo ilikuwa kama mwezi wa ngapi? Kama wa 4 unaenda mwishoni. Ndio mama mmoja pale akaja akaniambia mbona huendi shule? Akaambia swala nini uhamisho nini, ananiambia hivi nimlete mjumbe au mtu aliniweka shule. Akaambia sawa basi mimi nitaenda na wewe. Kwenda naye ndo kesho yake tukaenda pale, akaongea ongea naye, akaniambia uhamisho si na nini nini, usajili ushafungwa.
Kwa nini nilikuita ule hukuniambia? Kwa sababu wewe, mimi mama yako kanipigia simu, kaniambia kwamba unatakiwa umpeleke mjumbe na muda huo na siku nyingi hujaenda shule pia. Kwa nini baada ya kukwambia basi mfuate huyo mjumbe, kwa nini hukunipa majibu tena? Maana hukunitafuta tena baada ya pale.
Mimi nilijua tu nifuate mjumbe pale.
Haya, sawa.
Mimi si ndio ambaye nilikupeleka shule?
Ndio.
Kwa nini hukunitafuta tena? Namba yangu si ulikuwa nayo?
Baada ya mjumbe kukuzingua, yani kusema kama alimdisappoint eh?
Kwa sababu mimi nilimwambiaje baada ya mamake kunipigia simu, nilimwambia basi nenda kwa huyo mjumbe, zungumza naye, asipokuelewa basi uniambie.
Yeah.
Sasa akaniambia hamna shida, naenda sasa hivi. Alivyoenda hakunipigia tena simu.
Akutafuta tena.
Ehe, nikajua labda mjumbe wamekubaliana. Sasa baadaye mama yake anakuja kuniambia tena, Bright nani Fanueli ameacha shule. Kwa nini? Yule mjumbe imeshindikana, ameenda huko usajili umefungwa.
Haya.
Nikamuuliza kwa nini hakuniita? Hebu nijibu sasa, kwa nini hukuniambia?
Kwa nini kumwambia tena kama mjumbe hajaenda hiyo siku?
Mimi sikujua cha kufanya sababu aliniambia usajili ushafungwa basi.
Kabla usajili kufungwa. Mimi si ndio ambaye nilikwambia uende kwa mjumbe?
Ndio.
Kwa mjumbe ukasema alikuwa anakuzungusha. Kwa nini hukunipigia simu tena?
Kumpigia simu baada ya mjumbe kuona anakuzungusha.
Mimi sikujua kwamba mjumbe anizungusha. Mimi nilijua kwamba aliponiambia atakuja, nikajua tutaenda. Sikujua kwamba atanizungusha.
Haya. Alikwambia atakuja, akakwambia utaenda. Mwenye mamlaka au mwenye shida ni nani?
Mimi hapa.
Anayetakiwa kumsumbua mtu ni nani?
Mimi hapa.
Mjumbe ache kazi yako akufuate.
Hapana.
Wewe si unatakiwa kila siku kwenda kumwambia mjumbe?
Ndio.
Ulivyokosa mjumbe, alivyoshindwa kwenda, ukakaa nyumbani.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ulienda shuleni?
Hapana.
Ulitoa taarifa kwamba nimemkosa mjumbe au mzazi?
Hapana.
Kwa nini? Ulidhamiria?
Hapana.
Hivi unakumbuka namna tulivyoteseka wakati tunatafuta ule uhamisho?
Au hakuna? Yani wewe, ngoja nikwambie Adamu, huyu alidhamiria kuacha shule.
Au ulikuwa huipendi shule?
Kwa sababu ambazo anazitoa nyingi za Hazi make sense. Yaani hizi sababu wewe uliamua mlete aliyekuleta shule, kama sio kuleta shule basi ulete mjumbe. Wale kuleta shule akakwambia umfuate nani? Mjumbe, kwa sababu na kazi zetu sisi. Mjumbe ukamfuata, akakwambia nafanyaje? Nitaenda, si ndio? Alivyokuambia nitaenda, kumfuata tena, ukakaa ukatulia, na wala hujatoa jibu, na wala shuleni hujaenda kutoa jibu kwamba mjumbe nimemwambia asema anakuja, na hata shuleni pia hujaendelea kwenda, ukakaa kimya.
Wala hakutoa jibu tena.
Baada ya kutokukaa ukakaa kimya, baadaye ndo akatokea huyo mtu akamwambia mbona uendi shule, si ndio? Akakupeleka shule, akamwambia usajili umefanyaje? Umeshafungwa. Sasa nikwambie Brian, nani Fanueli. Fanueli, sisi tulihangaika na mama yako, sawa? Mama yako akatuomba tufanye uhamisho kwa sababu mnaposoma ni mbali, mlikuwa mnatoka hapa mnaenda mpaka kule Mbezi, si ndio? Akasema mnahamia hapa tufanye mpango wa hizi shule za karibu. Tukahangaika, tukawasumbua watu, tukaenda mpaka wote kabisa, mpaka tukanunua mpaka manguo ya shule, si ndio? Na wote tukanunulia mabegi ya shule, viatu, si ndio? Watu walikopo wanataka kuona kutokana na changamoto alizokupitia mama yenu, basi utajifunza kitu kwa ajili ya kusapoti familia yenu. Maisha sasa hivi mdogo wangu ni magumu, magumu sana. Sikwambie mtu. Usione hivi wewe una pa kulala, unaamka, unalala hapa, unaenda kule, una sehemu ya kufanyia biashara. Kuna wakati hiyo biashara unaifanya utaikosa. Kuna wakati hii sehemu unaolala utaikosa. Unaelewa? Wewe unaidharau elimu. Miaka 17 miaka midogo sana mdogo wangu. Yaani wewe bado hujakua. Unaelewa? Mimi mdogo wangu wa tatu ndo ana miaka hiyo 17. Unaelewa? Na maisha bado ni magumu sana. Na mbele yako haujui mbele yako ni nini. Sasa wewe shule uliacha kimakusudi. Yaani ulitaka kuacha shule kwa sababu ulikuwa hupendi kusoma. Hii sababu zote zinazozunguka hapana, wewe mwenyewe uliamua tu kuacha shule. Sasa umeacha shule. Hatima yako ni nini? Labda umeacha shule sawa. Unachofanya ni nini? Unaenda kuuza mboga. Tena mboga za majani. Haya, huko kwenye tangia umeacha shule mpaka leo umeingiza shilingi ngapi wakati unauza huko mboga? Yaani tuseme hivi, kaka yangu tangia nimeacha shule pale, nimemeki, nimepata hata labda 30,000, 50,000, 60,000 au 100,000 au 200,000, 300,000. Tangia umeacha shule mwezi wa 3, si ndio? Mpaka leo hii mwezi wa 8 huu, miezi 5, umeweka nini akiba ndani yako? Na shilingi ngapi akiba yako ndani?
Sijaweki. Sijaweka.
Una hata 100.
Hiyo.
Sasa uone kama unapoteza muda.
Ndio.
Ndani ya miezi 5 Adamu akiweka shilingi 1000 1000 ndani ya miezi 5 ana laki hizi?
10,000 miezi mitano kwa kila siku aweke 1000 au yaani kwa kila siku angeweka 1000.
1000 tu. Ana laki ngapi?
Kwa na hela nyingi sana, zaidi ya 500,000.
500,000. Angekuwa na 500,000 ndani ya 1000 kila siku ungekuwa unaweka elfu hizi 1000, ungekuwa na laki hizi, ungefanya hata biashara ya maana. Umeelewa? Lakini mdogo wangu, una makundi wewe?
Wote nao rafiki tu.
Marafiki wanasoma.
Wanasoma.
Kwa nini unakuwa na marafiki wanasoma afu wewe usome?
Ndio niliowachagua.
Unachagua. Kwa nini sasa unakuwa na marafiki wanaosoma wewe usome? Kwa nini umechagua marafiki wanaosoma? Wanakusaidia nini?
Hanisaidii kitu, yeye ndio napenda tu. Mimi ndio nimewapenda tu, ila hanisaidii kitu.
Sasa kwa nini wewe uache kusoma? Yaani mimi ninachoniuliza, kwa nini umeacha shule? Unapenda kuwa mtaani?
Nani Fanuel, kwa mfano umekuwa mtu mzima kama mimi hapa, una mtoto wako hapendi shule, ameacha shule makusudi, unafanyaje?
Na
Umepoteza hela, umepoteza muda, hapendi shule, ni mtoto wako wewe yani.
Utamfanyaje?
Yaani wewe ndio baba sasa.
Nitaumia.
Eh?
Nitaumia.
Utaumia tu.
Utaumia tu afu imeisha.
Imeisha. Utamwacha.
Hapana. Hapana.
Utamfanyaje? Unaishi umekosa?
Ndio. Ndio.
Nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Save date ya leo. Sikuombei mabaya. Anayepanga ni nani? Ni Mungu. Sawa? Lakini siku ya leo utakuja ukikumbuka kwenye maisha yako. Umeacha shule, umefanya mistake moja kubwa sana. Cha kwanza, huko na maisha duni. Mama yako ana maisha duni. Familia yako tena maisha duni. Hakuna msaada yote wewe. Wewe leo hata hapo uumie, hakuna ndugu yako atakaye kutumia hata laki moja. Leo mama yako si unaona huyo, hata ila kula nao mzuazua. Wewe unaenda kule, ukirudi hapa ndo unaacha 2000, 3000 ya kula. Unaelewa Fanueli, eh? Hauna msaada wote katika maisha yako wewe hapo Fanueli. Yaani hakuna mtu atakaye kusaidia kwenye maisha yako wewe zaidi ya wewe mwenyewe. Hauna ndugu, una dada yule ushamuonaga anamsaidia mama yako hapa? Eh? Sasa unadhani anayetakiwa kumsaidia mama ni nani? Kwenye maisha tunajifikiria wenyewe, alafu pia tujionee huruma. Maisha yetu sisi ni duni. Wote sisi maskini, hali yetu ni duni, tunasaidiana hivyo hivyo. Umeelewa? Ndio maana sisi tulivyopata chance ya kuhamisha tuliomba kwa watu, tukalia kwenye mitandao, jamani tunaomba mtusaidie watoto watu tuweze kuhamisha, watu wakatuma michango yao, hao mkatafutia uniform mkahamishwa. Sasa wewe unachezea shule. Haya, mimi sina cha kusema, wewe labda maamuzi yako mwenyewe umeamua, sina la kuongea tena. Lakini pale ambapo nimepambana na wewe, Mungu ameona. Adamu amepambana na wewe kutafutia uhamisho, tumezunguka kila sehemu, mamvua anatunyeshea, tunakupambania wewe. Na wewe ulikuwepo siku ile mvua zinawanyeshea na Adamu mpo.
Alikuwa ni shahidi, natunyeshea mvua, tunaenda Morogoro, natoka tunaenda huku.
Mmenyeshewa mvua, mnaenda sehemu, mnazunguka kila sehemu. Kwa ajili tu kupambania elimu yako. Sawa, ungekuwa hata uelewi shuleni, lakini aka Mungu angekusaidia hata form 4, ungepata hata hiyo 4, tungekutafutia hata kikazi chochote cha ajira cha kujishikiza. Kufute udini, ujinga, umri wako mdogo sio kukaa mtaani. Haya, unakaa mtaani, kuna faida gani ya kukaa mtaani? Umekaa miezi 5, umegeni nini miezi 5 hiyo? Kitu gani ambacho umejifunza kipya ndani ya miezi 5 eti?
Hamna.
Hamna. Labda ulijifundisha hata kushona cherehani, kuchomelea, umejifundisha gereji.
Hapana.
Ndani ya miezi 5 ina maana ni nothing. Unaamka, unalala, unaenda kule. Mbona kama unapoteza muda mdogo wangu? Hivi Fanueli, huu ni la mtu akiwa na maendeleo.
Naona. Naona la.
Mtu anakuwepo, ana gari, ana nyumba nzuri, mama yake anakula vizuri, wadogo zake wanavaa vizuri. Watu wanakuja pale, wewe unaona kaa Mbezi pale, unaona maisha ya watu Mbezi pale yalivyo. Mtu ana gari, ana maduka ya nguo. Utamani wa maisha.
Natamani.
Sasa huwezi kuyapata ukiwa unauza pale. Yaani huwezi kuyapata ukiwa umechagua kufanya biashara ile ambayo kwako hujaweka hata malengo. Unafanya biashara lakini hata malengo ile biashara hujawekea malengo yoyote. Yaani unafanya ile biashara ili mradi maisha ya siku ziishe. Yaani ulale uamke kesho ule upate 2000 3000 ule umalize. Huna hata malengo. Bora hata ufanye biashara una malengo. Haya, huna hata malengo ile biashara. Unauza mchicha labda faida yako 4000 kwa siku. Weka 1000, kula 3000. 2000 mama, 1000 wewe. Jinyime mtoto wa kiume unapambana. Unauza mchicha lakini tangia umeanza kuuza mchicha mpaka leo hakuna chochote ulichokifanya. Ni nini sasa? Si bora ukae tu nyumbani. Unachopata ni pesa ya kula. Fanueli, mimi sio siri, mimi umenikera kutoka moyoni. Adam pia umenikera, na watu wengi waliokuwa wanamsupport mamako pia umewakera. Wameumia sana wewe kuacha shule, lakini hatukulaumu sana. Umri wako pia Huenda pia na maisha ya nyumbani amechangia hivi kuwa hivi, hali ya mama pia amechangia hivi. Lakini pia cha kwanza katika maisha inabidi uwe na maamuzi sahihi. Wakati huwa urudi nyuma, unasonga mbele. Ukitegemea wakati urudi nyuma, basi utakuwa tayari umeshakufa. Yaani hutauona huo wakati ukifa, wala hutauona ukienda mbele wala ukirudi nyuma. Ndani ya miezi 5 hujafanya chochote, umepoteza muda. Huu muda ndani ya miezi 5 utakuja kuukumbuka. Mimi sina mengi ya kuambia mdogo wangu, ni hayo tu. Cha kwanza, umenikasirisha mimi, umekasirisha watazamaji wangu. Mimi nakuombea heri tu kwa maisha uliochagua, basi Mungu akusimamie, kwa sababu wewe unahitajika sana kumuomba sana Mungu afanye miujiza kwenye maisha yako, kwa sababu akili yako haiwezi kuendesha wewe katika maisha. Wewe unaendeshwa na mwamko. Ukiamka leo sitaki kwenda shule, utaki. Sasa ili maisha yaende, wewe mtoto wa kiume lazima uwe na mipango. Kila unayemuona mwanaume huku mjini anaendelea na maisha yake, anapambana, ana mipangilio ya maisha ameiweka. Mimi naamka asubuhi napanga nifanye kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, nipate kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Sawa, kupo sahihi. Lakini pia kuna wakati mwingine hauko sahihi. Sasa ili wa prove watu wrong ni wewe kufanya maendeleo. Wako watu wengi hawajasoma na wana pesa, na wako watu wengi wamesoma na wana pesa, na kuna wapo watu wengi ambao hawajasoma na hawana pesa. Unaelewa? Hizo ni bahati za nani? Za Mungu. Kwa hiyo usimlazimishe Mungu akuinue wakati wewe mwenyewe hutaki kujiinua. Unaelewa mdogo wangu? Kwa mimi nakusihi kitu hiki kimoja. Cha kwanza, kama umeacha shule, basi pambana sana kutafuta maisha. Usiwe hata na muda huu mmoja wa kuupoteza katika utafutaji. Yaani kila itwapo kesho, fanya kazi kama mbwa. Panga plani ya kupata hela kila siku. Ila usiibe, usivute bangi, usivute sigara, usinywe pombe. Epukana na makundi yote ambayo yanakufanya utumie pesa. Epukana na makundi yote ambayo yanakupotezea muda katika maisha yako. Unaelewa? Cha kwanza, ufanye kazi kama mbwa au kama punda. Yaani ufanye kazi kama mbwa, kama punda. Yaani wewe kila saa uwe macho yako hivi yanatafakari nini? Pesa, kwa njia uliyoichagua. Umeelewa? Na kuomba mdogo wangu, pambana. Maisha nini? Magumu. Pambana. Mimi sikulaumu sana kuacha wewe shule, ila japo limeniuma. Ila kwa nini unaacha shule? Basi watu waoneshe kwamba nimeacha shule kwa ajili nifanye kitu hiki. Mimi nipigie simu kwa ushauri wowote unaotaka, nitakusaidia. Lakini usinipigie simu kuniambia blaza nisaidie hela kadhaa. No, kwa sababu najua huko mtaani unapambana. Unaelewa? Nipigie simu niambie blaza nataka nifanye kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Mimi nimeanza sehemu fulani, naomba unisupport kitu fulani. Then nitakusupport na nitakuja mpaka nikione hicho kitu ulichokianzisha. Lakini usinipigie simu kuniambia blaza leo mimi sina sijui pesa ya kula nini. No, no, no. Siwezi kukusupport hicho kitu. Kuanzia kesho unapoenda kufanya kazi zako, make sure unakuwa na akiba. Ya kwanza, akiba kwa ajili ya maradhi. Utaumwa leo, mama huyu anakaa ndani tu. Wewe ukiumwa leo ukizidiwa, nani atakupeleka hospitali? Atakuhudumia nani? Utataka watu pale kwenye mchicha wachangishane, Fanueli anaumwa jamani, tuchangishe kinani daftari. Maisha si mabaya.
Ndio. Ndio.
Basi nakuomba mdogo wangu, haya maneno nayokuambia, yani si watu wanasema unaweza kumwambia mtu likatokea Sikio hili sikio ziba. Yakae humo kichwani. Yawe yanakuzunguka kila siku. Kupambana na maisha. Mimi natamani siku moja nikuone ukiwa na maendeleo. Sisi binadamu hatujui mwisho wake. Wewe na mimi leo hapa niko hapa, kesho kanikuta nimelala chini. Wa kunisapoti ni wewe. Umeelewa? Kwa hiyo pambana mdogo wangu. Umeamua acha shule sawa. Ni maamuzi yako mwenyewe, lakini kwani ulivyoacha shule umefanya nini cha maana? Hakuna. Basi ni wakati wako sasa hivi. Hukuchelewa. Miaka 17 ni miaka midogo sana. Ukitimiza miaka 24, basi make sure una kitu ambacho unaweza ukajivunia. Umeelewa? Mamako leo anataka kwenda kijijini. Unajua sababu nini?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ni nini sababu?
Sababu hamna msaada.
Hamna msaada. Ungekuwa na pesa usingemsaidia mama?
Ningemsaidia.
Umeona?
Ndio.
Basi kuna wakati pia uliangalie. Unajua mifano unayo katika familia yako mwenyewe. Yaani usihangaike kusema eti unatafuta mfano kwa nani kwa nani. No. Mifano unayo kwenye maisha yako wewe mwenyewe. Kwamba maisha unayopitia nyumbani ni magumu. Mpaka mama amekosa hela matibabu. Sasa hivi anaenda kijijini tu. Kule hamna matibabu. Hakuna hospitali kubwa. Ina maana mwisho wa mama yako ndo huo ambao yeye kuondoka kwenda wapi? Kijijini.
Je, wewe umeridhia mama kwenda kijijini?
Hapana.
Hujaridhia?
Nini unafanya?
Utafanya jitihada gani sasa ili asiende? Uwe kama wewe, maana uendi shule.
Sijajua jitihada gani ya kumsaidia.
Hujajua jitihada ya kumsaidia. Sasa kwa nini hujafiki? Jitume mdogo wangu. Mimi sina mengi ya kusema, ni hayo tu. Jitume, pambana. Maisha ya kwenu ni magumu sana. Kama atakuwa ni mtoto wa kuelewa, basi ataelewa. Kikubwa tumuombee. Ni mtoto mdogo, umri wake ni mdogo sana. Hali ya maisha yao ni hali ngumu ngumu sana, inahitaji msaada wa kutosha, lakini sikutaka kumlaumu sana. Lakini tu nimemwambia hapambane sana na maisha kwa sababu maisha ni magumu. Kama nitakaomwambia atakuwa ameelewa, itakuwa vizuri. Fanuel, una cha kuongea chochote?
Ndio.
Sema chochote.
Nilikuwa naomba watu wote wanisapoti, na wewe kaka Adamu, mama, najua nimewaumiza kwa kuacha shule, naomba mnisamehe. Hicho ndio kitu changu nachotaka kuambia, naomba mnisamehe.
Unaniahidi nini?
Nitajituma.
Utajituma kwa ajili ya kupambania familia.
Ndio. Ndio.
Haya, Mungu akutangulie.
Kwa mfano labda mtu anatokea anakwambia Fanuel, sasa kwa sababu tumepambana upate uhamisho, tumekuhamisha lakini uliacha, kwa maana tena kuhangaika upya inawezekana, lakini sasa kwako wewe sidhani kama jambo la shule unalipenda. Kitu gani tofauti na biashara ambacho unatamani kukifanya,
Ni kitu gani ambacho hapo unatamani kufanya?
ambacho mtu anaweza akasema kwamba mimi support?
Unaweza kukusupport labda kwa kitu fulani ufanye.
Ufundi.
Ufundi wa nini?
Hata magari.
Ufundi wa magari. Aya jamani, huyu anasema ufundi. Kwa hiyo jamani, tutaangalia vile ambavyo mtu ataamua kumsupport ndogo yetu Fanuel, sawa, na miaka 17 tumsupport jamani, mtoto mdogo sana, lakini maamuzi aliyochukua kwangu yamenipa mshtuko, nimeumia. Na mimi na Adamu tulikaa tukajadili, tukasema wazo aliochukua ni baya sana, lakini hatujui mbele ni kwa sababu hatujajua nia yake ni nini. Lakini nimeongea naye mambo mengi hapa, nimemuuliza, nimemsii mambo mengi ya hii dunia jinsi ilivyo, lakini nadhani amenielewa na amenisikia. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsupport mama yetu, kwanza apate nauli ya kwenda nyumbani, aende huko akakae nyumbani, na ikiwezekana hapo tuangalie na mtoto kama atafanya masuala ya kwenda kusomea masuala ya ufundi, basi itakuwa vizuri. Aliyebakia sasa hivi ni yule wa mwisho. Future ule mtoto iko mbali sana, lakini mama Brighton, kuna watu mimi nitaongea nao. Mungu tu asimamie kwa hili jambo. Tawaomba Wakinikubalia nitaitafuta hii namba. Wakinikubalia nitaomba mtoto wako aondoke. Sawa eh? Ehe, huyu kama itakubalika kuna mtu tu hata amchukue, lakini itakuwa nje ya hii Tanzania, akakae naye huko. Ni mtu ambaye namwamini. Kwa hiyo kama akimsimamia kwenye misingi, basi atakuja kusaidia pia ndugu zake hao wote waliobakia huko. Imradi tu tuweze kuangalia future ya mtoto wako wa mwisho aliyebakia huyu. Huyu akiwa sehemu nzuri, naamini hata mwenyewe utakuwa na amani ya moyo. Sawa eh? Kikubwa haswa tuzidi tumuombe Mwenyezi Mungu hakubariki wewe, abariki watoto wako, waishi kwa amani tu. Sawa eh? Na wapendane. Usiondoke kabla ya kuwakutanisha watoto wako sehemu hii wote. Sawa eh? We ni mama, hao wote wametoka kwenye tumbo lako wewe. Wakalishe chini watoto wako wote, wape maneno ambayo yataishi kwenye mioyo yao hata ukiwa wewe mbali mama. Sawa eh? Amebakia dada yao mkubwa hapa Dar es Salaam. Wewe ukiondoka, yeye ndo aliyebakia kama ni mama, kama baba katika hii familia. Kwa hiyo utawaachia wadogo zake hawaangalie, yani yeye ndo mama. Sawa eh? Ehe, kwa ujaribu kuongea nao, ongea nao, waambie, waelekeze maisha watoto wako kabla hujaondoka, imradi tu waweze kuishi vizuri. Sawa eh? Na watakie, uwape, uombe dua, washike kama kichwa nini, uombe hivyo hivyo, wafungulie milango ya riziki, basi Mungu hawabariki na wafungulie milango ya riziki. Sawa mama eh? Haya, mtazamaji wa DTV, mimi naishi hapa, nimeongea na mama Brighton, lakini kikubwa mimi sina mengi ya kuongea, nyie ndo mtakaoamua. Mtakachoamua basi mimi nitafanya hivyo hivyo. Nenda kupitia DTV, mimi naitwa Fabian Kisaka.